OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Tena. Safi sana, safi sana. Tuwapashie wageni wetu. Pasha, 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 choma.
Shirika lisilo la kiserikali linalofanya kazi na jamii ya kifugaji wilayani Monduli la NATOPIWO limegawa vifaa kwa wanafunzi 50 wa shule ya awali katika shule ya awali NATOPIWO katika kitongoji cha Larmaher, kijiji cha Elwai, kata Monduli Juu. Akizungumza mkurugenzi wa shirika hilo ndugu Musa Kamaikia amesema msaada huo umekuja baada ya kugundua kitongoji hicho kwa mbali na shule, na hivyo kwa kushirikiana na jamii waliamua kuanzisha darasa la awali ili kuwasaidia watoto wadogo kutotembea umbali mrefu kufuata shule katika shule ya msingi Elwai. Hivyo mtoto atakapofuzu mafunzo ya awali ataruhusiwa kuanza elimu yake ya msingi Elwai. Aidha, ndugu Kamaikia alipata nafasi ya kueleza malengo ya shirika hilo ikiwemo pia utunzaji wa mazingira, uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, ambapo hii leo amekabidhi mashine za ushonaji kwa kina mama wa kitongoji hicho na kusema lengo ni kuwainua kina mama kiuchumi kupitia ushonaji, na kueleza kuwa atakayefuzu mafunzo hayo atakabidhiwa cherehani. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji hicho cha Larmaher Mheshimiwa Ngisa Sinyo amewasa wazazi kuonyesha juhudi kwa watoto wao kuwapeleka shule, huku akimwomba mdau huyo wa maendeleo Kamaikia kwa kuangalia vitongoji vingine katika kijiji hicho ambavyo havina chekechea au darasa la awali. Ikumbukwe kuwa ndugu Kamaikia aliwahi kuwa mwenyekiti wa kitongoji hicho cha Larmaher, kijiji cha Elwai, kata ya Monduli Juu, ambapo kwa baadaye aliamua kuachia nafasi hiyo, ambapo pia kwa upande wa baadhi ya wazazi waliohudhuria katika hafla hiyo mahitaji ya shule wamemshukuru kwa msaada huo na kumwomba kuwa na moyo huo huo wa kukumbuka mahali alipozaliwa. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Leo tumegawa nguo tracksuit kwa watoto 50 na viatu na mabegi kwa watoto wote 50 katika hili darasa la awali la NATOPIWO. Kwa mwaka huu tumefanikiwa kuandikisha watoto wapya 48, lakini mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 68, wanafunzi 19 wameenda shule ya msingi na waliobaki ni 49. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kuwagawia watoto 50 nguo, viatu na mabegi, lakini pia penseli na daftari ili waanze mwaka wa 2025 wakiwa wako tayari kuendelea na masomo. Vile vile tumewagawia walimu vifaa vya kufundishia, boksi za kutosha za chaki, madaftari ya kuandalia masomo na zile za kuandikia, zile za registration wanaita attendance kwa kila mwalimu. Shule ina walimu wawili na mpishi mmoja. Lakini pia shirika la NATOPIWO leo, kwa siku ya leo tumekabidhi mashine mbili za kushona, za kujifunzia kushona, kwa sababu mwaka jana 2024 tulianzisha darasa hapa la kina mama, kikundi cha kina mama 26 walikuwa wanajifunza kusoma kwanza, na sasa mwaka huu wanaenda kujifunza kushona ili baadaye shirika liwawezeshe watakapojua kutumia mashine na kushona vizuri, tuwawezeshe wawe kila mmoja awe na mashine yake ya kushona. Hiyo ndio malengo yetu ya mwaka 2025. Kwa hiyo tumekuja kugundua kwamba kwa wanafunzi 50 tuliowaletea nguo tumepata wanafunzi wapya ambao hatujaweza kuwaletea nguo leo 48, na shirika kama shirika tumekubali kwamba hao 48 ambao wamekosa ndani ya wiki mbili tutaifanyia kazi, tutawaletea na wenyewe nguo. Darasa hili kwanza kabisa NATOPIWO inafanya kazi kwa kushirikiana na jamii. Kwa sisi shirika changa bado hatujakuwa na uwezo wa kuwa na miradi mikubwa, kwa sababu ndio kwanza tunaanza. Lakini kama nilivyosema, malengo yetu ni kuanza na elimu za awali. Tulishikiana na uongozi wa kijiji kilichopita, uongozi wa kijiji, mwenyekiti mstaafu, tukaongea na kanisa na jamii ya hapa kitongoji cha Larmaher ambayo mimi nilikuwa mwenyekiti kwa kipindi hicho.
Tukakosa eneo la serikali. Kwa hiyo kanisa kama kanisa likatupatia eneo, tukajenga hili darasa kwa kushirikiana na jamii, kwa sababu shirika kama shirika hatukuwa na nguvu. Kwa hiyo jamii wakajenga kwa miti, sisi tukachapia na tukaweka tukapaua. Sababu tunafanya kwa ushirikiano, hatukuwa na hela ya kutosha kujenga darasa kama darasa. Lakini baadaye tulipojenga darasa tukatamani kuwapatia angalau mulo mmoja watoto wanaosoma ili wawe na nguvu ya kutembea kurudi nyumbani baada ya masomo. Tukawa na changamoto ya maji, tukafanikiwa kujenga tenki la lita 35,000 na kuvuna maji ya mvua, na hili ni darasa letu. Sasa hivi tangu tumejenga hatuna changamoto hiyo ya maji. Watoto wanapikiwa ule mlo mmoja baada ya masomo, saa 5 wanapata chakula, baada ya masomo wanarudi manyumbani. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumepewa na kanisa, kanisa ndio walikuja kutupa eneo tukaendeleza darasa, na tumefanya hivyo ili siku ya siku shirika alipo basi taasisi isikwame, ili darasa lipate kuendelea, endelezwe na jamii wakishirikiana na kanisa.
Na kwa nini ni kwa nini?
Sababu kwa nini ni kitongoji hiki ni kwa sababu ya ule msemo wanasema Waingereza, wazungu wanasema charity begins at home. Mimi ni mzaliwa wa kitongoji hiki, ninafahamu kilomita za kutoka nyumbani hadi mahali shule ilikuwa inapatikana kwa miaka hiyo, na ninafahamu jamii ya hapa kwamba Kiswahili ni kidogo, tunazungumza lugha ya mama. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto mimi kama mimi ya kumwelewa mwalimu siku ya kwanza nimeenda darasa la kwanza. Nikatamani kwa mafanikio na baraka ambazo Mungu amenijalia nianzie nyumbani. Ndio sababu ni kitongoji hiki. Lakini malengo ya shirika ni kufanya kazi Tanzania nzima, ndivyo usajili wetu unavyosema. Tumeanza nyumbani na tunaamini tutakuwa kuelekea na sehemu zingine.
Basi nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa kitongoji mstaafu
Tapala ororei.
kwa kuendelea kushirikiana katika kitongoji hiki au kwa kuwashika mkono watoto ambao wanaendeleza elimu ya awali ya darasa la chekechea kwa ajili ya kuweza kuwawezesha kuwafungua kichwa kwa ajili ya kuendeleza na shule ya msingi. Basi nipende kuchukua nafasi hii kuwaambia wananchi wapate juhudi ya kuweza kuendeleza watoto wao wapate nafasi ya elimu ili na wao baadaye wapate nafasi ya kuendeleza au kuleta msaada katika kijiji hiki au jamii kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya kufika hapo, napenda pia nimwagize mwenyekiti wa kitongoji hiki mstaafu asichoke kutushika mkono. Pia nimwambie pia asisahau pia kwamba kuna sehemu zingine katika kijiji hiki ambayo kuna chekechea kama Noong'oswani na pia kama Naongodin, chekechea ziko nyingi. Kwa hiyo tunaomba pia asiwasahau pia hawa watoto wetu ambao pia wako katika darasa la awali. Baada ya kuchukua nafasi hiyo, nipende tu kumwombea heri, Mungu aweze kumsaidia pia asichoke kutushika mkono katika hili. Nashukuru sana.
Nikiomon duo pemitoki aitashal amu tenelo toi ore tii mbaatini etejoki apa melotu bahati kat are, nabo olong ake elotu. Amaa sii ena naakaki ntae pesho nilaikinono sii aitumiai? Nenoyio. Iya. Ore taa ena toki dupoto taa naa enemiyiolo ntae. Ming'or toi taata nijo taata peelo Musa omeyau kuna dupot, mee kiti sinche ewueji neirraga. Ore taata oshi epuo ilayiok, eirrag ormutaro, neirrag enirraga niton itu inya endaa, kake ore peelotu oltung'ani peekidol inchirrit nejo enakai aitumokito oshi, mitumokito. Nikijoki matiaki Enkai enashe te kuna, ninyokinyoko ore naa kini ntae nijo kuna nimbung'ubung'u amu melotu bahati kat are. Enkai enashe. Ntoyio matang'amu kuna dupot amu etii iltung'anak lemetumito. Etii taata nkulie bat nemetumito kuna baatini. Ntoyio kamaa oshi enoshi chekechea nateshetaki tenkuiki tidie tiabori tialo kuna ang'itie olarasha, keng'ae natadua? Nenoyio. Metii ninye aikata natadua? Itadua? Ijo mesidai?
Historia fupi ya hii darasa ilianza kwenye ile miti. Tumetoka kwenye ile miti, tukatoka hapa kidogo, tukafika hapa kanisani, tulipoomba wazazi wa nani wahusika wa kanisa wakatupa kwa muda. Mungu akabariki ndoto ya mwenyekiti wetu mstaafu, akajenga ili darasa pamoja na huduma hizi zote kama kisima.
Mpaka choo. Na ni sehemu ya kumshukuru kwa sababu amepigania jamii yake ya Kimasai, anajaribu kuwatoa kwenye mazingira magumu, anajaribu kuwatoa katika mazingira magumu au kuwaweka jamii yake kwenye stage ya kuwa na nuru ya elimu. Kwa hiyo kwa kweli ni sehemu ya kumshukuru mwenyekiti, na asikate tamaa, azidi kutupigania, azidi kutupigania sana kama Mungu anavyomwezesha au Mungu anavyompigania ndani ya jamii yake.
Ajoki Enkai ashe naleng' etabolo nkoitoi naimutua kuna kera ang' amu eeta ng'ole orkekun oidanyaki nejing' ake erreet Enkai amu Enkai ake. Ore taata kijoki Enkai ashe etooro enkoitoi ometaba nikiponu adol pookin, neponu sininche adol kuna kera ang'. Karibuni tena, karibuni naleng'.
Te Musa, hoo pisomitai iyiook inkera nemikinyang'uta. Ketejoki naaji ntomoni aja enkerai nabo?
68.
Jamani, maidim ake ninye anaa nanu ainyang'aki enkerai ina uniform, siwezi. Ore sinye enkae nejia ake. Kwa hiyo tenitum naaji olikintalang' eroruata, nikinyok siinye aitodol moyo, mikintoki aitudung' ilomon lang' aitudung' tamaa, amu kigira aitudung' ilomon lang' tamaa. Tenepuo kijoki Enkai ashe naitudumu iyiook tele kekun, nikijoki ilalashera lang' ashe ooyakitia iyiook ormuradi atua ena shule ang' e Natopiwuo, kijoki Enkai ashe naleng'. Mee taata idipa eyawuaki, iteruaki ormuradi ayaki iyiook.